Baada ya Ivory Coast kumaliza katika nafasi ya 13 ya viwango vya nchi wanachama wa shirikisho la soka Afrika, ni rasmi sasa Tanzania iliyopo kwenye nafasi ya 12 inaingiza timu nne katika mashindano ya CAF ngazi ya vilabu. Mashindano hayo ni Ligi ya Mabingwa Afrika pamoja na Kombe la Shirikisho, ambapo kwa Tanzania mabingwa Simba wanaungana na watani wao wa jadi Yanga waliomaliza makamu bingwa kuiwakilisha Tanzania kwenye Ligi ya Mabingwa, wakati KMC iliyomaliza nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi inaungana na mabingwa Kombe la Shirikisho la Azam Sports, Azam FC kwenye uwakilishi wa Kombe la Shirikisho. Kwa mujibu wa barua iliyosainiwa na Kaimu Katibu Mkuu wa CAF Anton Bafo, wakilishi huu unaanza mara moja kwenye msimu wa mashindano 2019-2020, kwa maana ni msimu huu sasa, na Tanzania itakuwa inaungana na mataifa kama vile Algeria, Angola, DR Congo, Misri, Guinea, Morocco, Nigeria, Afrika Kusini, Sudan, Tunisia na Zambia kuwa na timu zaidi ya moja kwenye mashindano hayo. Usisahau kwenye ukanda wa soka Afrika Mashariki na Kati, Tanzania ndio timu ya kwanza kupata timu nne za uwakilishi. Lakini muda mfupi baada ya tamko hilo la CAF kuhusu ongezeko la timu za Tanzania katika michuano ya klabu za Afrika, nilipata nafasi ya kuzungumza na katibu mkuu wa Yanga. Huyu ni kaimu katibu mkuu wa Yanga Omar Kaya, ambaye hapa anazungumzia nafasi hii pamoja na mipango yao ya muda mfupi kuelekea Ligi ya Mabingwa barani Afrika.
Jambo jema kwa kweli kwa klabu kama klabu, kwa mpira kwa ujumla Tanzania na maendeleo pia ya wachezaji wetu, kwamba unapoona umepata nafasi ya kushiriki kwa namna moja au nyingine kuwakilisha nchi yako ni jambo la kufurahia. Ila pamoja na kwamba nasema ni jambo jema, lakini pia si jambo rahisi, kwa sababu maandalizi ya michezo ya kimataifa ni tofauti kabisa na maandalizi ambayo tumeyazoea kushiriki kwenye ligi. Na bahati nzuri au mbaya, nimeweza kushiriki kwa namna moja au nyingine kwenye miaka ambayo Yanga walikuwa wakishiriki michezo ya kimataifa, na hata wakati naanza kupata hii nafasi ya kukaimu, tulikuwa tuna mechi za mwisho za kumalizia, ikiwepo mechi ya Gor Mahia, ikiwa Rayon na timu ya Algeria ile. Kwa hiyo kuna changamoto. Changamoto zake ni hasa pale unapokuwa unataka kwenda kushiriki na kushindana. Maana kuna kushiriki tu kwamba nimetokea na kushindana.
Na kushindana pia.
Na pia natumia nafasi hii kuwakumbusha wapenda soka hata vilabu ambao vimeweza kupata hii nafasi. Nikianza kwanza kuwapongeza timu kama KMC kwa sababu ni timu mpya, imepanda tu msimu huu na imepambana na kila mtu ameona mpira wao ulipokuwa mzuri na imepata reward yao, ni kwamba imetokea nafasi kama hiyo, Mungu kajalia wamekwenda. Kwa hiyo naamini nao watajipanga, ni wageni lakini watajipanga vizuri, na hata klabu yetu kama klabu yetu, kwa sababu jambo hili limetokea kipindi ambacho vilabu vingi vinaanza kusajili. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni jambo jema kuanza kwa hii kauli kutoka kuanza kusajili watu ambao kweli wanakwenda kwenye ushindani.
Tuanzie hapo hapo, jambo hili limekuja kipindi cha usajili. Tayari nyinyi mnaonekana mmeshaingia sokoni na baadhi ya wachezaji mmewasajili, japokuwa hakuna taarifa rasmi ya kuwatambulisha tofauti na miaka mingine, ila dirisha hili la usajili mmepewa nafasi mpaka Juni 30. Mnadhani aina ya wachezaji ambao mmewasajili kipindi hiki walikuwa wanaendana na mahitaji ambao ya nafasi hii mliyopata kimataifa
Ni kweli, kwa sababu lengo kubwa ilikuwa ni kusajili wachezaji ambao wataleta ushindani na kuweza kutetea kurudi kwenye nafasi ya ambayo tulikuwa tumeizoea, niseme kwenye ubingwa.
ya ubingwa?
Baada ya kuona kwamba tumekuwa na msimu ambao ulikuwa na changamoto nyingi, lakini vijana walipambana sana tena, na pia ni kuwapa shukrani kwa kile ambacho wamekifanya kwa hali iliyokuwa nayo, na tumeona kabisa kama kuna mechi kama mbili tatu ambazo kama tungezifanya vizuri basi tungeweza kupishana pointi moja au tungeweza hata kuchukua ubingwa kwa hali hii tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo mwalimu akaona ni bora kuboresha sehemu ambazo aliona zina mapungufu, na kamati husika ambayo inashughulikia swala la usajili wakaenda kule ambapo mwalimu anahitaji, na naamini wachezaji wengi waliosajiliwa ni wachezaji wazuri ambao kama tutaweza kupata maandalizi mazuri ya kutosha, basi tutaenda kushindana na si kushiriki, kama ambavyo nimezungumza hapo awali kwamba michezo hii ni raha kusikia tu kwamba tumeingia mchezo wa kimataifa, lakini kuna changamoto kubwa.
Changamoto kubwa, yeah.
Na napenda kukumbushana pia kwamba kama kweli tunataka kwenda kushiriki vizuri na kushindana, lazima tujipange ili tuweze kuleta hali nzuri ya kimchezo, maendeleo ya mpira na kutangaza nchi yetu, kwa sababu tumeona hata majirani zetu kwa hatua sawa, sisi tunaweza kuwa tumeshinda mara tatu, tuseme labda tulianza 1 mpaka 4, wao wakaja kwenye 4 wametufisha 8, ambao mwisho wa siku ndo hii ambayo imeleta faida ya wengine kuweza kuongeza.
Matunda haya
Kwa hiyo timu 4 si haba, na ni jambo la kuona kwamba kumbe tukiweza kupigana wote kwa pamoja linawezekana na litaleta tija kwa nchi yetu, kwa sababu wachezaji wanauzika, na ni biashara nzuri sasa hivi, na ni wakati mwafaka kwa nchi yetu naona Kuboresha na kusimamia wote kuanzia serikali na vilabu kwa pamoja, kwamba tupate watu wengi wanaokwenda nje ya nchi, kwa sababu unapokuwa na wachezaji wengi wametoka nje ya nchi inakuwa na tija sana na faida kwenye timu yetu ya taifa.
linawezekana hili na
Na timu ya taifa ikiwa nzuri, ina maana tunakuwa na ushiriki mzuri. Kama sasa hivi tumeenda AFCON, hatutakiwi tuende kwa AFCON kwamba tumegusa tu kwa bahati, hapana. Tuonekane kwamba tunaweza kurudi mara kwa rudi, kwamba kitu kipo, kuna watu, kuna ndio sehemu makala ataona kwamba Tanzania kumbe inawezekana.
Tumekwenda kufanya kitu Tanzania, kitu kipo.
Kwa hiyo soko likihamia kwetu ni faida, wadogo zetu watapata maisha.
Ni lazima timu sasa ifike mbali, vinginevyo timu moja hapo angalau ifike mbali, Tanzania itarudi kule kule kwenye timu mbili.
Ni kweli, kwa sababu tumefungua mlango kama hivyo. Kwa hiyo mlango unapofungua ni kwamba hakikisha mlango ule haufungi ukiwa umerudi ndani. Ni bora ufunge ukiwa uko nje, kwamba urudi tena ndani uko nje, ili wengine akifungua wanakuja.
Uko nje.
Kwa hiyo ni swala la kuboresha yale ambayo tumezoea kunyuma ambayo hayana tija sana kwenye mpira wetu, kwa sababu wote tuko kwa ajili ya maendeleo ya mpira, na ukiona kama hivi tumebahatika, Mungu kajalia rehema kama hiyo ya timu nne, basi tunatakiwa tu maintain, ikiwezekana hata ziongezeke ziwe tano. Naona wachezaji wetu waweze kutoka wapate exposure, timu yetu ya taifa ifanye vizuri kama hivyo umeona ambao tumeenda AFCON, ni jambo jema pia, lakini pia haitakiwi nao turudi tena tusubiri miaka 10 mingine, hapana. Inabidi kuwa na mipango endelevu ya kuweza kutengeneza vipaji vya kutosha, kutengeneza timu za kutosha zenye ushindani, ili hata mtu akitwa kwenye timu ya taifa na exposure aliyopata kucheza international game, basi anakuwa analeta tija zaidi kwenye timu yetu ya nyumbani.
Tukushukuru sana katibu.
Asante sana.